Nilitarajia ujio wako. Naelewa kila kitu kilichokuwa kinakusumbua huko mjini.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Maana naona kila kitu tulichopanga kinakaribia kuharibika.
Hakishindikani kitu. Kwani wale binadamu tu, na sisi tuna karama kubwa kuwashinda wao. Niachie mimi, kuna mikakati itafanya.
Sawa.
Ndiyo mkuu, nimefanya kama ulivyoniagiza na nimegundua kuna kijana ndio alikuwa akimsumbua na nimeshamalizana naye na nimefanikiwa kumdhibiti vizuri tu.
Inawezekana ulivyovigundua ni robo tu ya vilivyopo pale ndani. Si nilikwambia kama Sara atakuja? Sara ameshakuja katika kasri hii. Ongeza umakini katika ulinzi, maana anaonekana ana uadui mkubwa kweli.
Sawa mkuu. Sasa natumaini umeshakuwa kimwili na kiakili.
Ndiyo mama.
Nataka uchukue majukumu yote aliyokuwa nayo Sara.
Lakini mama.
Shh. Lakini mama nini? Na kwa taarifa nilizonazo, Sara amesharejea hapa kijijini.
Amerejea?
Ndiyo, amerejea.
Ina maana kazi aliyotumwa tayari kashaitekeleza? Na kama amerejea, itawezaje kuifanya kazi hii? Maana hazina ya nguvu zote anazo mkuu.
Si unajua kama mimi ndio nilopewa ulinzi wa kumlinda Sara?
Ndiyo.
Kwa hiyo najua kila kitu.
Na itakuwa rahisi sana kuchukua nguvu hii.
Basi sawa.
Sasa ni wakati sahihi wa kurudi mjini ukaendelee na majukumu yako, kwa sababu nguvu nilizokupatia naamini zitakusaidia.
Lakini mama, mimi sitaki kurudi tena kule. Wale watu ni wakubwa, watanishtukia. Alafu mimi sijazoea kabisa kuishi na binadamu yani. Kuna muda najisahau, naishi kama ninavyoishi huku. Kwa watakuja kunistukia.
Hilo lisikutie shaka. Kwa nguvu ambazo nimekuongezea hawataweza kukustukia. Ila tu usisahau kila inapofika saa 8 usiku kuendelea na lile jukumu lako nilokuagiza wakati ule. Sawa?
Sawa mama. Alafu kuna mama hapa kijijini, naona tangu nimefika ananifatafata sana yani. Kila ninapopita namuona. Wewe ni nani? Na kwa nini unakuja hivyo? Hauji kwenye umbo wako halisi. Wewe ni nani? Ona.
Ondoa shaka kwa huyo. Huyu ni mlinzi niliyekuwekea. Unajua una maadui wengi sana wewe.
Lakini mimi sihitaji mlinzi.
Ondoa shaka. Nimekuwekea kitu cha uhakika. Si unajua ninavyokupenda mwanangu.
Mimi simwamini yani, hata kidogo simwamini.
Si vyema kumshukia mtu ambaye hajakufanyia ubaya. Mimi nikichagua mtu namchagua mtu wa uhakika. Kwa hiyo ondoa hofu.
Sawa.
Shamu, nisubiri nakuja. Unaelekea wapi?
Naelekea shambani.
Una taarifa ya ujio wa rafiki yako Sara?
Mkuu.
Basi sijakuona nyumbani. Au ndio umezidiwa na kazi?
Ndiyo mkuu. Lakini nilipanga nikienda kisimani jioni nije kumuona.
Sawa, karibu.
Asante mkuu.
Nimetoka nyumbani, nimekuta milango yote kwenu mmefunga. Nikahisi kabisa kwa haraka haraka utakuwa huku. Maana mama toka jana kaniambia umekuja. Ila samahani, maana sijaja tokea umekuja hapa kijijini. Vipi za huko mjini? Ila umpendeza.
Asante. Za mjini ni salama tu, sijui hapa.
Hapa kwetu pia salama. Lakini mbona naona umewahi sana? Vipi, kuna shida?
Hamna, nimeamua tu kuwahi.
Sawa. Vipi kuhusu kazi uliopewa? Umeikamilisha kweli?
Kazi bado kidogo tu.
Hata mimi natamani mkuu angenipa kazi nije huko mjini. Maana natamani kuyajua maisha ya wanadamu. Hivi wanadamu wanaishi vipi?
Binadamu hatutofautiana sana sisi, ila kiukweli ni wana roho mbaya sana. Wapo wenye roho nzuri, ila wengi wao wana roho mbaya mno.
Wana roho mbaya? Kwa unataka kuniambia mimi nikienda wataniua?
Kama usipokuwa makini kujificha uhalisia wako, wanakuua.
Mbona wewe hujafa?
Samahani, muda wa kwenda kwenye ibada sasa umefika.
Sawa. Naamini utaniambia mengi baadaye. Acha turudi kwenye ibada.
Usijali.
Sawa.